Yaani mi macho yangu kuchagua wewe, sawa, naona kabisa sijapotea. Kama kurenga mshare, nimerenga pale pale penye katobo kekundu. Sijui umeelewa vizuri.
Ndio.
Nina shaba. Sawa, sawa. Sasa nashukuru sana kunishauri. Ila kitu kimoja, unajua dadangu mimi amezaliwa mjini, amekulia mjini, amekuja kijijini.
Ndio.
Sasa maadili yake yeye inabidi tumbadilishe taratibu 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 taratibu.
Hamna hela unaishi mjini.
Oa mwanangu nakula miogo ya bure hapa unajua.
Ah, unataka vitu vya bure namna gani bwana wewe?
Yes.
Kama kawa.
Oa vipi ndugu yangu?
Vipi faza?
Kama kawaida. Fresh.
Kama kawa.
Show. Da baridi mwanangu.
Yeah, angalia jiti hilo.
Oa angalia jiti hili mwanangu. Karibu na gogo hapa.
Jiti?
Jiti hili hapa.
Eh. Hili hapa mbele hapa.
Angalia kachana mambo yake ya uasherati.
Tena unamaanisha.
Unamaanisha nini sasa mambo ovyo ovyo?
Mambo ya sherehe.
Yaani vijana wa ovyo kweli rafiki yangu.
Wewe una nesa nesa hili.
Oya eh! Oya eh! Oya eh! Sema wewe wauni, sema wewe. Oya wauni eh, sema wewe. Wauni eh! Oya eh! Wauni eh! Wauni eh! Mimi niliwaambia wanangu, mimi ndo mjanja katika kijiji hiki. Katika kijiji hiki hakuna mtu kama mimi. Nani? Nyinyi mlikuwa mnabisha? Nyinyi mlikuwa mnabisha? Mimi nimekwambia ni mtoto nishapiga.
Eh, vipi?
Mtoto kashaisha kama nilivyowaambia. Si mnamjua mtoto mchula mchafu?
Mtoto gani huyo?
Chula mchafu?
Mgeni huyo?
Mimi nilikwambia lazima nipige. Lazima nipige.
Ah.
Mtoto nishapiga. Mtoto nishapiga. Oya mtoto nishapiga, mtoto nimeweka, mtoto mzaa. Yaani mtoto mtamu. Mtoto amenipa masotojo, amenichanganyia na masotojo, amenichanganyia na makonyogo momo. Oya, mtoto nimempeleka mjumbani.
Kwa hiyo ndo wa kwanza wewe.
Kumpeleka mjumbani mtoto mguu kautanua wewe kauweka juu, mwanangu anaanza kunitaja majina ya udogoni, majina ya utoto, si unajua yale.
Hizo nyama.
Sawa, kwa kuwa una akili sana, sawa, utakuwa unaongea naye unamtania, unaongea lakini na mimi nitamuelekeza.
Nafanya kama namtania, kumbe namwambia kweli.
Unamwambia bwana wewe badilisha bwana, usivae mapenzi.
Majina yale ya utotoni yale niliopewa na wazazi wangu ndo muda huu ananitaja mwanangu, huwezi kuamini. Oya mtoto fundi. Sasa nawaambia wanangu, nawapa taarifa wanangu, tusije tukatafuta na ubaya hapa kijijini hapa tukapelekana majumba ya serikali. Wewe unaenda wapi?
Wapi wewe? Hizo mwanangu.
Oya, fresh hapo yenyewe amani. Oya wapi unaenda baba? Yaani mimi ndo nawapanga hivyo.
Oa nenda wapi mwanangu kausha.
Sasa siku itokee mtu nimemkuta au sio, ndo atanijua mimi mtu wa design gani.
Wewe kausha mwanetu.
Ah.
Tutagawana majengo ya serikali wanangu.
Ah, usikie huko mwanangu.
Huyu anaharisha.
Mimi nawaambia wanangu. Oya, siku akizingua mtu ndo atanijua mimi nani. Mimi nataka awe shemeji yenu nimuoe, awe mke wangu, awe mama watoto wa familia yangu. Wewe ukija nyumbani unakula ugali, oya kaa hapo.
Oa tulia.
Kaa hapo wewe. Oya tanua, tanua.
Wewe mwanangu chukua hizi hapa. Alafu sikia. Yaani mimi hapa ndo nitakuwa kama mlinzi wangu, yaani chawa wake.
Kwa wewe mshenga yani.
Mimi ndo yaani kila kitu wewe wake mwanangu avimbe.
Wewe kipele joto
Poa
Yote yule.
wewe.
poa poa poa, hamna no. Tanua hapo.
Yote yule.
Tanua nikae. Sasa nawaambia wanangu, nawapa taarifa wanangu, tusije tukatafutana ubaya hapa kijijini hapa tukapelekana majumba ya serikali. Wewe unaenda wapi?
Oa wapi wewe? Hizo mwanangu.
Oya, fresh hapo yenyewe amani. Oya wapi unaenda baba? Yaani mimi ndo nawapanga hivyo.
Oa nenda wapi mwanangu kausha.
Sasa siku itokee mtu nimemkuta au sio, ndo atanijua mimi mtu wa design gani.
Wewe kausha mwanetu.
Sijui tunaelewana?
Hakuna kufanya hivyo. Hakuna kufanya hivyo.
Sijui tunaelewana?
Hakuna.
Oya sasa neno lake rudie. Oya tanua hapo nikae.
Hakuna kufanya hivyo.
Tanua nikae. Sio unyanyuke, kaa hapa hapa, tanua nikae.
Mtefie.
Tanua bwana.
Tanua.
Ah, okay. Hapo sawa wanangu. Oya hapo nyefu fresh. Asitokee mtu kuzingua au sio?
Katika kijiji hiki hakuna mzuri zaidi yako. Kwa hakika nimetokea kupenda sana.
Unajua ulivyoanza, mimi nikajua sio unataka kuongea nini cha ajabu. Wewe unazunguka zunguka. Alafu unajua mimi sipendagi maneno mengi, maana uoga yananikera kwenye masikio yangu. Wewe sema tu. Makoto hapo.
Haina shida kwako wewe, chochote unachokitaka mimi nitakufanyia.
Bwana bora nilivyokuona na nilikuwa nakutafuta sana. Yaani nilikuwa nakutafuta kweli kweli. Hivi wewe mzee Sambovu, kwa nini unanifanyia mimi vitu tofauti tofauti? Kwa nini unanifanyia? Yaani kwa sababu unipendi, basi unasababisha hadi dadako aonekane anipendi wakati ananipenda. Kwa nini unanisaliti? Kwa nini unaonesha usaliti, usaliti, usaliti? Kwa nini? Eh? Wakati unagundua kabisa kwamba mimi hapa kijijini ni mtu bora, ni mtu mtakatifu, ni mtu mpenda dini, na mimi nawapenda watu wote hapa kijijini. Lakini wewe unataka mimi nionekane mbaya, wewe unataka mimi nionekane mtata, nifanye ubaya ili nionekane mimi muhuni.
Hebu turi kwanza, hebu turi kwanza. Sawa, unaongea sana. Sikiliza. Kwanza nikwambie kitu kimoja. Dada yangu mimi amkuja juzi juzi tu hapa, sawa? Hana mahusiano na sifahamu kama na mahusiano. Alafu kitu kingine nikuulize, sawa? Sikiliza kitu kimoja. Sio kila mwenye kiwaraza anamiliki pesa. Usipende kufananisha. Alafu dadangu mimi kama wewe kweli una mahusiano naye umekuja kujitambulisha? Sikiliza, mimi ndo mkubwa na mimi ndo kaka yake. Umekuja nyumbani kujitambulisha?
Sasa unavyoniambia mimi sijui napendana naye, sijui nini, mimi najuaje? Amekuja juzi juzi kwenye kijiji cha Masigira hiki. Na mimi ndo kaka yake. Umekuja kujitambulisha? Sasa sikiliza, usinichanganye. Alafu mimi unavyoniona hivi, wewe na kuelewa unatembe na mapanga hayo mawili, unatishia tishia sana kijijini. Sasa sio hayo. Mimi mwenyewe nina vitu hivyo. Sawa, mimi mwenyewe nina shoka hapa.
Yaani kuhusu maokoto kwangu halina shida.
Unajua mimi ni kama bahati. Sichagui taka ya kuingia. Ila tu huwaga silali nataka.
Ulikuwa na maana gani?
Oh. Yaani inamaanisha hata kama una maokoto usiwe na kibamia.
Kuhusu hilo kwangu hamna shida.
Sawa, nimelizia ombi lako.
Nisikize nikwambie. Yaani siku ikitokea dada yako umemwezesha, kichwa chako kitakuwa halali yangu, haki ya Mungu babangu mmoja na Maria. Nakwambia hivi, siku moja utanijua mimi nani. We bwana we. We bwana we. We bwana mzee Sambovu bwana. Utanitafuta laloni siku moja.
Yaani kichwa ambacho wewe kitakuwa harari yako, labda kichwa changu cha chini, sio kichwa changu cha juu. Kichwa changu cha chini kitakuwa harari yako. Visuruali kama sketi, mimi nataka kama
Eti kwani hapa saluni iko sehemu gani? Maana nataka nikatengeneze weaving langu, unaona kama limeingia vumbi.
Kwani hizi nywele zako kwako?
Ni za kwangu. Kwa nataka niende nikaoshe maana nahisi kama zina vumbi.
Lakini shoga yetu, hivi kwa nini usingejistiri na ukapata mwanaume akakuweka ndani akakuoa? Hebu kuwa na stara, angalia nzio. Kwa haya maisha unaoishi haya. Mwanamke hataki kuwa hivi hata siku moja.
Kwani unaongea nini? Mbona mimi sikuelewi? Yaani mimi niolewe kutafuta nini? Eti yaani hicho kitu sijai kaa kuwaza hata siku moja. Yaani mimi nilivyo na uzuri uwe nikae kwendani nikaolewe kama nyinyi. Labda niwaulize nyinyi mnaolewa mnapata faida gani?
Tunajulikana kama ni wake za watu, sio wewe kiguna njia.
Hivi nyinyi hamnioni kama mimi niko tofauti na nyinyi? Hii ndo karne ya sasa ya mabinti wazuri kama sisi, natakiwa tuwe hivi. Nyinyi mpo karne gani? Yaani kwa sababu ndo mpo kijijini. Yaani nyinyi ndo mpo kijijini kabisa.
Ila tuachane na yote kwa yote. Toka umekuja wewe hapa kijijini kwetu, waume zetu hawatulii ndani. Wakikutana kuna vijio vyao vya kahawa, wanakuongelea wewe tu. Tena sio kwa mabaya, kwa mazuri wanakusifia. Dadangu, ungetuacha tuna ndoa zetu.
Bado hamjasema. Ni nani asijua mume wa mtu mtamu? Nyinyi mnavodai kwamba mume wa mtu ni sumu, kifuani maziwa nayo. Mpo? Kwanza mimi napenda waume za watu. Mimi hawa vijana vijana sijui wasooa masingo mimi siwaelewi. Mimi napenda mume wa mtu. Kwanza thamani ya mume wa mtu, anajua kuhudumia, anajua kutunza. Hasa akipata mtu akampetipeti, akapata mtu mwenye muonekano kama mimi. Anabobea, anakolea kila anachokitaka. Yaani nikikoa tu huyu hapa kafika. Mahitaji yote napata. Kwangu kuna ladha ya nyama msichokijua.
Lakini tuachane na yote. Huko mjini ulikotoka huko, nasikia wanawake mjini wote wana maradhi. Tena kuna haya maradhi ya kisasa yalotoka ukimwi. Jamani, ungetumia hata huruma basi wanawake wenzio. Si ndio jamani?
Ndio. Mimi kwangu najali maokoto. Mamako akiwa na salio, mimi kwangu nampenda, nitamtumikia, nitampa vyote. Yaani vyote anavyopaswa kupewa, nitampa. Akifulia, atarudi nyumbani kwako.